Moja kati ya taarifa kubwa kutoka nchini Urusi au vita vya Urusi na Ukraine katika muda huu ni taarifa ya shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani za Ukraine ambazo ni takribani 128 zimeweza kuishambulia Urusi katika siku ya leo au saa chache ambazo zimekwisha kupita, ikiwa ni mwendelezo wa mapigano baina mwa nchi hizo, ambako taarifa hii imeeleza kwamba Ukraine imeweza kufanya shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani nchini Urusi zikiwa takribani 128 ambazo zimeweza kutambuliwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi na kuweza kueleza hivyo, ambapo vikosi vya Urusi pia vilifanikiwa kudungua ndege zisizo na rubani takribani 128 usiku wa kuamkia leo Februari 26 katika maeneo kadhaa ya Urusi ikiwemo Crimea inayokaliwa na nchi hiyo ya Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kutufahamisha hivyo kuhusu kudungua ndege hizo za shambulizi la Ukraine saa chache ambazo zimekwisha kupita. Vikosi vya anga vya Urusi pia viliweza kudungua ndege zisizo na rubani takribani 83 katika eneo la Krasnodar Krai na kuharibu ndege nyingine 30 zisizo na rubani kwenye eneo la Crimea linalokaliwa na Urusi, ambapo ndege zisizo na rubani nane ziliweza kutunguliwa huko Azovi na nyingine tano juu ya Bahari Nyeusi, ambako pia Urusi inaripotiwa kudungua ndege moja isiyo na rubani huko Bryansk na nyingine katika maeneo ya mkoa wa Kursk nchini humo. Wakaazi waliweza kuripoti mlipuko katika miji ya huko Tuapse na Anapa huko Krasnodar Krai, huku uwanja wa ndege wa Sochi ukifungwa kwa muda kutokana na shambulio la ndege zisizo na rubani. Kituo huru cha Telegram cha Urusi maarufu kama Astra kimeweza kuripoti hivyo. Bandari ya biashara ya bahari ya Tuapse pia imeripotiwa kulengwa na shambulizi hilo. Pia gavana wa Krasnodar Krai anayefahamika kama Veniamin Kondratyev amesema hakuna majeruhi katika eneo hilo, lakini pia nyumba kadhaa zimeharibiwa na mashambulizi hayo. Ukraine mara kwa mara pia imekuwa ikianzisha mashambulizi makali zaidi dhidi ya vituo vya kijeshi na viwanda nchini Urusi, hasa ikilenga au ikitegemea ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa nchini humo, ambako pia Kiev imelenga hasa miundombinu ya mafuta ya Urusi kama sehemu ya mkakati wake wa kuhujumu ufadhili wa vita vya Urusi. Pia nje na taarifa ya mashambulizi ya Ukraine huko nchini Urusi, taarifa nyingine ambayo siku za hivi karibuni imetikisa zaidi katika nchi za Ulaya na duniani kote ni kuhusu uhusiano kati ya Moscow na Washington, ambao pia siku za hivi karibuni ni kama nchi za Ulaya zinashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho pia kinaendelea kujiri baina mwa nchi hizo, hasa kuelekea pia utatuzi wa mgogoro nchini Ukraine. Sasa taarifa ambayo pia imeripotiwa saa chache ambazo zimepita na ameweza kuithibitisha waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov ametangaza rasmi ya kuwa wanadiplomasia wa Urusi na Marekani pia watafanya mkutano mwingine huko mjini Istanbul siku ya kesho Februari 27 ili kuzungumzia masuala yanayohusiana na uendeshaji wa balozi za nchi hizo mbili, yani Urusi pamoja na Marekani. Lavrov amesema mkutano wa aina hiyo utafanyika Istanbul kesho. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alisema katika mkutano wa waandishi wa habari kufuatia ziara yake huko nchini Qatar. Alisema wametangaza ya kwamba wanadiplomasia wao na wataalamu wa ngazi ya juu watakutana tena ili kushughulikia matatizo ya kimfumo ambayo yameongezeka kwa sababu ya shughuli zisizo halali za utawala uliopita wa Marekani wa Bwana Joe Biden zinazolenga kuunda vikwazo vya bandia kwa kazi ya ubalozi wa Urusi, ambayo walijibu kwa uwazi pia kujenga hali mbaya kwa uendeshaji wa balozi wa Marekani na siyo Urusi. Kulingana yeye, amesema shida ya mali iliyohifadhiwa ya Urusi haina uhusiano wowote na utendakazi wa balozi kwa sababu swala la mali ni la kiwango cha serikali.
Lavrov anatarajia ya kwamba mkutano wa Istanbul utaweka wazi jinsi wahusika wanavyo uwezo wa kusonga mbele haraka na kwa ufanisi zaidi, ambako hapo awali mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alitangaza kuwa Moscow na Washington zilifanya duru mbili za mashauriano ya awali ya kiufundi juu ya suala hilo. Wajumbe wa Urusi na Marekani pia walifanya mazungumzo mjini Riyadh mnamo Februari 18 ambayo yaliweza kuchukua muda wa saa 4, ambapo Urusi iliweza kuwakilishwa na waziri wa mambo ya nje anayefahamika kama Sergei Lavrov na msaidizi wa rais wa Urusi anayefahamika kama Yuri Ushakov na mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa uwekezaji wa moja kwa moja wa Urusi anayefahamika kama Kirill Dmitriev. Na wajumbe kutoka Marekani walikuwa ni pamoja na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, mshauri wa usalama wa kitaifa Mike Waltz na mjumbe maalum wa Mashariki ya Kati anayefahamika kama Steve Witkoff. Kwa mujibu wa Ushakov, alisema wajumbe hao walifanya mazungumzo mazito juu ya masuala yote waliotaka kuyazungumza, ikiwa ni pamoja na njia za kuleta msimamo ya Urusi na Marekani karibu na kila mmoja na mashauriano ya baadaye kuhusu Ukraine. Sergei Lavrov pia amesema ya kuwa Urusi inawataka wazungu kusitisha madai yao ya kwamba Moscow inadaiwa kukataa kushiriki mazungumzo kuhusu Ukraine. Waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov alisema katika mkutano wa waandishi wa habari kufuatia ziara yake huko Katari, na alidai ya kuwa wanasubiri wenzao wa Ulaya hatimaye wakome kudanganya ya kwamba Urusi inazuia mazungumzo hayo. Lavrov alisema wanaamini ya kwamba msaada wa ufanisi zaidi kutoka kwa wale ambao kwa dhati wanataka kusaidia kutatua mzozo huo ni kuelewa kwanza sababu zake za msingi. Kwa mfano, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump hivi karibuni amesisitiza katika hotuba zake ya kwamba upanuzi wa NATO na jaribio la kuingiza Ukraine katika muungano wa Atlantiki ya Kaskazini unawakilisha kosa kubwa zaidi la utawala wa rais wa zamani wa Marekani Bwana Joe Biden na mojawapo ya sababu kuu za mzozo huo. Sergei pia amesema ya kuwa Urusi haitazingatia kabisa chaguo lolote kuhusu kutumwa kwa askari wa kulinda amani wa Ulaya kwenda huko nchini Ukraine. Alisema hawawezi na watazingatia kabisa chaguzi zozote kama hizo. Hajui rais wa Faransa Emmanuel Macron alisema nini kuhusu kutumwa kwa askari wa kulinda amani wa Ulaya huko nchini Ukraine, ambako kushawishi sana huko Washington. Lakini rais wa Marekani Donald Trump, wakati suala hilo pia lilipoibuliwa wakati wa mkutano wa waandishi wa habari, alisema kwa kadri alivyosoma ya kwamba uamuzi juu ya kutumwa kwa walinda amani wa Ulaya nchini Ukraine hakuishawishi kabisa Washington.